Bahati and Willy Paul has squashed the beef and kept it aside. And you know the whole thing have definitely said it's over. That particular whole beef yenye tumekuanga nayo on the streets, hatuwezi fanya mziki venye inafaa. Kazi ni beef each and every particular day, ukiamka beef, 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 beef. Wameamua this is the end of it. We don't want to have anything like this again ever. Na wamesema kaput kadai, kaput kadai. Wamesema hiyo beef wacha iende. By the way, but let me ask you, mbona wanaume wakuwe na beef? Mbona unajua ile beef wanaume wanafaa kuwa nayo tu ni beef, cattle beef, ile ya kudifua. Hiyo ndio tu beef yenye wanaume wanatakiwa wako. Lakini hii beef kidogo kidogo, ya nini? Ya nini? If you don't want particular person to succeed, muondokee tu pole pole. Hakuna haja ya all these particular side drama, side shows zenye tumekuwa tukicheki. They are useless. I don't like them, I hate them. But watu wangu, I think for the first time Bahati and Willy Paul have come to agreement that they are going to work together for the success of music and entertainment industry to go forward, because both of them are talented. They came out from humble beginnings na walikuanga mabeshte. I know a lot of you don't know about this, but walikuanga mabeshte sana kutoka ile enzi ya kitambo, sijui inalia mama, sijui inalia nini, na digi digi digi. Sasa wanaume sijui wameletwa na deki, wakaanza kukuwa emotional because of some particular things zenye hazifai, hazifai hata kidogo. Both of them are successful into their different ways. Wote wako na mafans so different. I don't think there is any particular need of them continuing having that particular beef. Na venye tu wamekuja hivi wakasema, you know what, let us give it another try, let us take it to the next level. I tend to think that hapo ndipo inafaa, hivyo ndivyo inafaa, si kila siku kugombana kugombana na ni mabro. That is the worst thing that has ever happened to the music entertainment industry. Ukiona mwenzako anainuka, unaanza kumgonga kichwa, anainuka, unamgonga kichwa, chenye wewe hujui, labda kuinuka kwake kutakusaidia wewe na yeye binafsi, but sisi hatutaki kujua, sisi tuko zile za nye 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 nye. You know what, this is EVE Media Kenya updates. See you in the next one. My good name is AntonyNjenga. Bye bye for now. Peace.